Na habari zetu za uchumi na biashara. Uzalishaji wa mbaazi unatarajiwa kuongezeka nchini kufuatia kupatikana kwa soko jipya la bidhaa hiyo katika nchi za Mashariki ya Kati, Afrika Kusini na Uingereza. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye mafunzo ya utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi wa uendeshaji wa viwanda wa Kaizen, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Quality Pulse Exporter George Ferreira amesema awali soko la mazao ya mbaazi lilikuwa ni India tu. Naye meneja mkuu wa kiwanda cha ushonaji wa nguo cha Garments Factory Rigobert Masawe amesema kumekuwepo na changamoto ya viwanda vya kushindwa kukidhi mahitaji ya soko kutokana na ukosefu wa utaalamu wa uzalishaji wa bidhaa kwa kuzingatia ubora.
Na mpaka sasa hivi naona waziri wa viwanda anapambana nao kujaribu kutusaidia na sisi tuweze kusafirisha mazao ya mbaazi pamoja na choroko. Wakati huo sisi tumeamua tutafute soko lingine, tumeanza kupata soko lingine sasa, ndo tumeanza kiwanda leo tena, tunapeleka mbaazi Dubai pamoja Uingereza na Afrika Kusini. Sasa malori yakiingia humu ndani kwa siku tunaweza kushusha karibu tani 200 mpaka 300, uwezo wetu tunao.
Inategemea kwa sababu kila mteja angalau, ukiwa na wateja wawili watatu, kila mmoja angalau sio chini ya pisi 1,500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiwa na wateja wanne, ina maana unapiga hesabu mara hiyo kwa mwaka inatakiwa uzalishe, kwa sababu wanakupa kwenye kipindi cha kila mwezi kipindi tofauti tofauti.